Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Tutafanya maombi ya kumwangusha adui au kuhani aliyeketi kwenye kiti cha enzi cha familia. Amen. Adui aliyeketi kwenye kiti cha enzi cha familia. Haleluya. Maombi tutakayofanya ni ya kumwangusha adui au kumtoa adui aliyeketi kwenye kiti cha enzi cha familia. Haleluya. Amen. Kuna mtu anaweza kusema kiti cha enzi sikipo mbinguni tu, si ndio? Haleluya. Amen. Sawa, kiti cha enzi kilichoko mbinguni ni cha Mungu. Kwanza tujue nini maana ya kiti cha enzi. Haleluya. Ili tujue, ili tuenende vizuri. Amen. Ninaomba unisikilize vizuri. Kuna mtu anaweza fika lakini maisha yake yuko hali mbaya, hakuna mwelekeo. Sasa kwa sababu amefika kwenye madhabahu ya kata misitu, haleluya. Sasa ile misitu tunaiondoa, alafu shamba linatengenezeka, bustani inatengenezeka na maisha yanakaa vizuri. Haleluya. Amen. Yes, kile kilichokataliwa kinatengenezwa. Amen. Sasa tuendelee na somo letu, suala la kiti cha enzi. Kiti cha enzi. Kiti cha enzi ni nini? Naomba nisikilize sasa, na kama unaandika, andika hivi. Ni nafasi ya utawala iliyopo katika ulimwengu wa roho ambayo ina mamlaka kwenye maisha ya watu. Ni nafasi ya utawala iliyoko kwenye ulimwengu wa roho ambayo ina mamlaka juu ya maisha ya watu. Ni nafasi ya utawala iliyoko kwenye ulimwengu wa roho ambayo ina mamlaka juu ya maisha ya watu. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa kwa sababu ni nafasi ya utawala ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho na ina mamlaka kwenye maisha ya watu, na kiti cha enzi kama ni nafasi ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho, lakini utendaji kazi wake hauko kwenye ulimwengu wa roho. Utendaji kazi wa kiti cha enzi upo katika ulimwengu wa mwili. Amen. Haleluya. Haleluya. Utendaji kazi wake upo katika ulimwengu wa mwili. Amen. Ninaomba nisomee kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 16.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi,
ikiwa ni viti vya enzi.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Vilivyo mbinguni, in heaven, na vilivyo juu ya nchi. Haleluya. Katika yeye, kwamba katika Kristo.
Vinavyoonekana na visivyoonekana,
Vinavyoonekana na visivyoonekana.
Ikiwa ni vitu vya enzi,
Ikiwa ni viti vya enzi.
Au usultani,
Au usultani.
Au enzi.
Au enzi.
Au mamlaka.
Au mamlaka. Au ni mamlaka, au ni usultani. Haleluya. Au ni enzi. Katika yeye vyote vilifanyaje? Viliumbwa. Hasa kwa sababu katika yeye vyote viliumbwa, au ni enzi, au ni usultani, au ni utawala, vyote viliumbwa. Sasa basi niseme hivi, katika kila familia, katika kila familia kuna kiti cha enzi cha familia. Haleluya. Kuna kiti cha enzi cha familia, kiti cha utawala inayoongoza hiyo familia. Haleluya. Inayoongoza hiyo familia katika ulimwengu wa roho kipo. Haleluya. Hasa leo tunachopaswa kukijua, kimekaliwa na nani? Na nani ameketi kwenye hicho kiti cha enzi? Amen. 10. Amen.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Haleluya. Haleluya.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui.
Na yule mnyama aliyeonekana alikuwa mfano wa chui.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Haleluya. Point ndiyo inaanzia hapo. Amina. Yule mnyama akapewa uwezo na yule nyoka. Na uwezo aliopewa, kwanza aliketishwa kwenye kiti cha enzi. Kiti cha enzi sio cha mbingu. Aliketishwa kwenye kiti cha enzi cha kwake mwenyewe. Haleluya. Cha yule nyoka mwenyewe. Amen. Hichi ni kiti cha enzi cha shetani mwenyewe. Akamketisha yule mnyama na akampatia uwezo na nguvu nyingi. Unaona? Sawa. Ukishampindua aliyekaa kwenye kiti, wote watakupenda. Wote watakupenda. Unashangaa Mungu anasema sijaona mwali kama huyu. Sijui kazaliwa au kashuka kwa mbingu. Sijawahi muona. Mawifi wote wanakupenda. Maana aliyeketi kwenye kiti, aliyekuwa anasababisha wewe kuondoka, maana kuna nguvu umekuja nacho ya kubadilisha ile familia, anakupiga vita, amekushambulia. Sasa wewe usidili na wale wanaokushambulia, wewe kimbia kwa yule aliyeketi kwenye ile nafasi. Ukishampindua mambo yatakuwa sawa sawa. Mambo yatakuwa sawa sawa. Amina. Haleluya. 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 Amen.